Hapa? Eh? Ashura. Eh? Nini umeona mtu hapa?
Hamna, sijui itakuwa ndoto tu.
Ndoto? Ubaya ndo nani?
Itakuwa ndoto tu.
Mama nini?
Hamna mwanangu.
Kwa hiyo umeota?
Itakuwa ni ndoto tu.
Sasa ndo una nani hivyo? Aya basi sasa kama ni ndoto basi laleni sasa.
Hamna, kushakucha.
Kushakucha sawa, tulale, lakini sasa bado kidogo.
Hii nyumba itakuwa na mashetani, siwezi kukaa tena humu ndani.
Sasa unaamka unaenda wapi asubuhi yote hii mpaka tunywe uji ndo tuende shamba?
Kuna uchawi humu, siwezi tena kulala, bora tukalale kwa bibi. Ikiwezekana tuondoke sasa hivi.
Sikiliza. Hatuwezi kukimbia nyumba yetu. Tutakimbia vipi?
Hamna, mimi silali.
Eh?
Mimi sikai humu.
Kwa utakaa humu?
Hamna, kutoka kuna uchawi humu.
Aya, basi sikiliza. Subiri kukuche kwanza, sawa? Afu tutaongea.
Ila mimi naogopa.
Hapana, usiogope, uko na mimi, sawa? Jiamini. Mwanangu, lala.
Dhaniavyo ndivyo sivyo dhana.
Lala, usiogope.
Dhana. Dhaniavyo ndivyo sivyo dhana. Dhana. Dhaniavyo sivyo ndivyo dhana. Dhana. Dhaniavyo sivyo ndivyo dhana. Dhana, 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 dhania, dhana, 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 dhani.
Ndio hivyo kwamba nimefikisha ujumbe wako, ila shangazi ndo kidogo ana utata, ila bibi amekubali. Sema twende kule. Hata leo hamna tatizo. Kwa sababu alisema kama ni matatizo labda sijui ya kishirikina sijui nini. Alisema atamwita mtaalamu basi atasafisha kama kuna uchafu nini, basi tutaendelea kuishi huku huku.
Kwa shangazi tu ndo amegoma.
Shangazi ndo hataki. Bibi yeye kasema kama tunataka hata leo twende pale tukazibe yale matobo, kile chumba cha pale mbele sikina matobo, tuyazibe yale tukakae kule, hamna tatizo. Shangazi tu.
Mimi nitaongea naye tu shangazi. Kwa sababu mimi shangazi nikiongea naye huwa tunaelewana sana, atanielewa tu.
Sijui mwenyewe, mimi sijaona tatizo hata la kusema kukimbia nyumba yetu. Maana mimi miaka yote nakaa hapa na sioni kama kuna tatizo lolote. Wewe tu.
Wana usumbufu hawa. Hey. Yaani jambo kitu si kidogo tu majini. Miaka kibao nilokaa pale sijai kuona majini. Majini yanatokea wapi? Sasa ndio umechoka na utachoka sana.
Madongo yanatosha haya. Madongo yenyewe kule sio mengi.
Sasa wewe nyumba ina matobo mingi kama tenga, leo unaleta vidongo hivyo.
Aya, na mimina.
Kwani umeambiwa umimine maji?
Wewe ujenzi wa leo kazi ipo. Sasa sasa umeniambia nimwage.
Sasa umefanyaje? Kwani mimi nimekwambia utie maji hapa?
Mjenzi huyu.
Bado mimi niko kwenye kuweka sawa, angalia basi nawe. Ngoja basi uone. Wewe subiri tu. Sikilizeni alafu nanyi msinisumbue vile vile. Kwa sababu hichi chumba mnakanyia mnanisumbua mie. Nyumba yenu nyie ile kule eti mna majini. Mmeona nyewe majini?
Ushaanza maneno yako nitasusa.
Bana tuzibe bwana, haya maneno maneno tuachane nayo. Tuzibe hapo tuangalie mambo mengine tu.
Basi na maji yenyewe sichoti vile vile.
Basi utalala huko kwenye majini yako.
Silali.
Wewe. Wewe. Ina maana mimi nisombe udongo, maji?
Mtachota wenyewe.
Unaona kazi hiyo? Hey, ana gugu yule. Hey, hatari.
Huyu mwanamke da.
Mtajuana wewe na yeye. Mimi nikichoka hapa naondoka. Ataenda kulala kule kule ndio atajua kama anachota maji au hachoti.
Baba, yale mayai yangu niliyotia jana kwenye mfuko yako wapi?
Mayai gani?
Yale mayai nimeweka kwenye mfuko pale.
Mayai yenyewe mabovu mimi nimeyatupa. Mayai gani yale? Mayai yenyewe viza ingekuwepo humu ndani si angenuka humu. Tungekaa humu. Wewe ya nini kwanza?
Mimi na kazi nayo.
Una kazi nayo mayai viza?
Ndio.
Ah, nenda nje.
Haya.
Kila kitu ushaandaa.
Kila kitu nishakiweka sawa. Hapa kilichobaki ni kipondo tu. Lakini babangu shatupa pale mayai. Labda tuende huko tukatafute. Nisikilizeni. Hii baba nishampanga. Anakuja sasa hivi.
Yuko wapi?
Yupo ndani anakuja.
Atakoma leo.
Acha tumtia dawa. Kwa nini ampige mamako? Ndio hivyo hivyo. Basi twendeni tukatafuta mayai.
Twende.
Twendeni.
Twende dada. Mama alikuja kukuletea maziwa.
Dada,
Mama alisema anakuja.
Hivi dada, mbona nyumba yenyewe inabomoka? Mimi nataka nikujengee nyumba.
Dada huyu mwacha. Hawezi hata kutengeneza nyumba huyu. Huyu.
Mimi sijamuona hapa, wala sijamuona kupita. Labda kwa kudanganya wewe, lakini hakuja.
Ma kila siku. Dada, ni kuku tu waache.
Wewe pumba, hapo nini basi? Kumbe watoto wanifunga, kumbe hawana akili kweli hawa.
Huo ni mazingira yalivyokuwa mazuri. Mimi nayapenda sana.
Hebu nisikizeni nikwambieni. Hivi nyie hamkuona sehemu zote tumetembeza mpaka mmetembeza huko porini?
Huku sio tamu porini.
Ah. Nyie huko hamjajua sehemu ya kunileta. Huku maporini kabisa, angalia mijiti hiyo, mipori hiyo.
Tunakutembeza leo hadi ufurahi.
Ndondo. Ha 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 ha. Umekwisha. Leo ni siku yako Ndondo.
Sasa wewe nani? Wewe nani? Wanaambia mimi leo siku yangu, wewe nani?
Mimi ni jini.
Jini?
Ndio.
Nyinyi hapa kuna majini?
Ndio, hapa kulikuwa kuna majini hapa.
Jini lile pale, angalia. Hilo hapo.
Sasa kuna nini hapo?
Sikia jioni.
Si jini hilo hapo. Hapa mama alisemaga pana majini.
Hapo kuna nini?
Huyo hapo, hebu chungulia.
Kuna jini hapo.
Huyo huyo.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja nipishe mimi. Yuko wapi?
Utamuona sasa hivi. Wewe chungulia vizuri.
Ah, kumbe ni wewe Shadi eh? Shadi, wako nipiga mimi maeviza.
Mimi sio Shadi, mimi jini.
Wewe uweza kawa jini wewe Shadi?
Kwa nini ulimpiga mamangu?
Wewe unatafuta moto wewe. Huu ugomvi wewe huwezi, bado ni mdogo, nitakuumiza wewe. Nikikupata mimi nitakuumiza wewe.
Leta mkono wako kama mimi sio jini, kama ufi hapa hapa.
Nitakuharibu.
Ah!
Mtoto Sawa. Watoto hawana adabu. Ah.
Mkono.
Mkono umefanyaje?
Mkono.
Nini wewe?
Mwiba.
Hebu ngoja kwanza. Tulia, ngoja basi.
Usinishike basi, unaniumiza.
Aya. Ngoja basi. Tulia. Sasa wewe hivyo mimi nitautoaje sasa?
Basi taratibu, unaniumiza.
Hebu tulia. Ngoja tuone. Yaani kamwibaka tu ndo kanakaa unakupigisha kelele.
Taratibu.
Ngoja basi tuutoe. Ngoja, tulia basi. Mwoga huyu mama yako mwanangu. Kamwiba kenyewe hivi.
Subiri, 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 subiri kidogo, subiri.
Puliza.
Kimwiba kidogo tu kumbe. Si chapa kimwiba yenyewe au si ndio hichi?
Unaniuma kama nini?
Ngoja nikutoe basi.
Puliza.
Napuliza basi. Oh. Wow. Kamwibaka tu. Eti ndo kanamliza. Joga. Fanya kazi, acha uoga wako. Mimi nishakujua unataka kutegea wewe. Eh?
Wewe utajichoma kama nimejichoma mie hapo.
Ah. Kimwiba yenyewe hichi. Kimwiba kidogo tu hichi.
Kinauma kama nini?
Kinoma wapi na wewe?
Kupokee?
Hapana, hapana. Mpokee tu ndugu yangu.
Aka, mimi simpokei.
Shemeji yako huyo lakini.
Na aweke hapo chini, mimi simpokei.
Ana kisirani huyo. Mpokee.
Aka, mpokee mwenyewe.
Ndugu yangu. Ungeenda hata ukachukua vinguo vyako na wewe akaja akakufulia hapa.
Ah, nguo.
We, mimi sifui.
Kwa nini?
Hapo akileta mtasaidia wenyewe kufua, mimi sifui.
Asa mbona nguo za Meki umechukua na unamfulia?
Meki huyo huyo, mimi sifui. Simfulii mimi huyo. Ile beseni nalo nimeacha ndani. Kanichukulia basi ile beseni rafiki yangu.
We, ina maana muda wote umekaa hapo umeshindwa kwenda kuchukua beseni?
Kaniletee bwana.
Yaani mvivu huyu.
Ningekuwa mvivu ningetoa manguo yote ya haya na haya kuyafua.
Ushamuona mgeni ndo unajifanya kuanza kunipelekesha.
Ashura, msubiri nikwambie. Hivi ni mwanamke gani? Mwanamke wa ajabu kabisa.
Nimefanya nini?
Ulichofanya wewe hujui. Eti unajua fika kama wewe mimi ndo mpenzi wako. Alafu unarudi hapo hapo unaolewa na mdogo wangu baba mmoja mama mmoja. Hivi wewe umewaza mara ngapi?
Mimi sikulijua hilo. Wewe ulinitambulisha?
Ashura, mambo hayo,
Kwanza kwa nini ulinitelekeza?
mambo ya kutelekeza ni tofauti na ulichokifanya wewe.
Mimi mambo ya maisha ndio yalosababisha mimi nifanyeje? Niwe mbali nawe kidogo. Lakini hayo masuala tena ya kuolewa na mdogo wangu, huo ni uchafu kabisa.
Mtoto nao ndio tukakutwa hapa.
Sio tuachane na hayo. Sawa, eh? Inatakiwa tuangalie tunafanya nini. Unachokifanya sio kizuri. Kumbuka kama wewe tayari ushalala na mimi sio mara moja.
Lile beseni lina mivyombo hivi. Kwa hiyo nenda katoe mivyombo ile ndio uje utumie.
Sasa ungetoa.
Ah bwana, mimi siwezi.
Huyu naye huyu kwa ndo unakaa chini kabisa. Kweli nimepatikana. Acha uvivu. Wewe umeniambia mimi mvivu hapa. Wewe vyombo vinakushinda kutoa.
Nenda katoa mivyombo huko. Sikiliza. Huyu kashaenda huko. We ungeenda kuchukua nguo ukazichanganya, hawezi kujua yule.
Wali, nguo nitafua mwenyewe, mimi sio mvivu. Wewe unanikumbuka mimi?
Haya.
Maswala uvivu hapa kwangu mimi hamna.
Miri! Hebu letee panga babangu.
Aya. Siuchukue.
Nitakupiga mimi.
Chukua sasa.
Ah, nipe. Nitakupiga. Leti hapa.
Chukua.
Nichukue kati panga lenyewe unipe.
Si uchukue.
Usinifanye mimi bibi yako. Lete panga moja. Lete panga hilo. Nikinyanyuka hapa utalia. Naona unanitania.
Amiri, kwa nini unamsumbua mama yako eh? Eti kumbe wewe ni mtukutu ndio maana mkaamua kunifanyia vile, si ndio?
Hey, nyie mlitumwa eh? Mlitumwa eh? Kachi, kachi. Wait. Aha. Kwa nini mmeanza kunifanyia uhuni? Eh?
Na kuulizani kwa nini?
Eh? Eti, kwa nini?
Mmetumwa? Toa mkono wako. Toa. Mmetumwa? Mmetumwa? Eti mmetumwa? Wewe mkorofi eh?
Maliza, wacha kwenda tu. Tatizo nini bwana?
Hii njia watu wanapita, lakini ubaya mbona hivyo?
Au watu wako wapi kwani? Hii sawa ni njia lakini hamna watu.
Mimi siendi, watu wanapita njia kubwa hii, ubaya mbona uko hivyo?
Ufikiriavyo ndivyo sivyo, ufikiriavyo ndivyo sivyo,
Acha mambo yako. Dakika mbili tu. Eh? Twende bwana, tuenda kuna nini dakika mbili tunarudi.
Ah, stop. Ubaya bwana.
Hebu twende mzunguko.
Yeah.
Marhaba. Marhaba, marhaba.
dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo.
Wewe ni mtundu, lakini atazaliwa mwenzako. Kutokana na utundu wako na kukata kichwa.
Hapana, ubaya, usifanye hivyo.
Amiri, kwa nini unamsumbua mama yako eh? Eti kumbe wewe ni mtukutu ndio maana mkaamua kunifanyia vile, si ndio?
Hey, nyie mlitumwa eh? Mlitumwa eh? Kachi, kachi. Wait. Aha. Kwa nini mmeanza kunifanyia uhuni? Eh?
Na kuulizani kwa nini?
Eh? Eti, kwa nini?
Mmetumwa? Toa mkono wako. Toa.
Mmetumwa? Mmetumwa? Eti mmetumwa?
Wewe mkorofi eh? Lakini atazaliwa mwenzako kutokana na utundu wako na kukata kichwa.
Vipi?
Mimi sielewi, nilikuwa nacheza cheza na mtoto na kaja kamchukua kwa nguvu kaingia naye ndani.
Kwani alienda shamba tu? We Mamiri?
Njoo.
Sasa si useme.
Njoo bana.
Kwa nini? Wewe si ulishasema humu kuna majini? Mbona umenileta tena kuna hii nyumba?
Ah, mi najua. Ila sasa nimekuita kwa kitu hiki kimoja kwa sababu jambo lenyewe nataka nikwambie la siri. Na ndio maana nikakuitia huku.
Haya, niambie.
Hapa kuna kijizawadi hiki hapa. Na huko tunakokwenda ndo karibu na mchumba wako.
Ndiyo, huko kijijini kwenu? Ndo anakaa mchumba wangu.
Ehe, sasa nataka tukifika kule kuna zawadi hii hapa ukampe. Ye ukampe moja na mimi nabaki na moja.
Hapo una masiala. Sasa mimi nitamwambia imetoka kwa nani?
Mwambie imetoka kwa ifi yako.
Yaani yeye amepewa na wifi yake.
Ndio.
Yaani wewe. Wewe dadangu mimi.
Ndio.
Sasa dadangu kweli? Wewe si mkuu wa Bimboze.
Hamna bwana, usianze mambo yako.
Sawa eh? Nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo.
Uloko usimpe. Aya, bado mimi.
Haya.
Hey, njoo, njoo, njoo. Sasa mbona umeacha wazi?
Ah, nishasahau.
Mimi ndio maana nimekuita huku iwe siri ufiche.
Basi.
Wewe.
Nitaenda kutafuta kifuko. Weka. Ndiyo bibi. Ashura kaniomba anataka aende akatembee kwao kidogo.
Ashura. Unataka kwenda kutembea kweli au bado mambo ya mashetani kwenye nyumba yenu vile bado unayakumbuka?
Aka bibi. Mimi sasa hivi mashetani. Tangu nakaa kwako mambo yako sawa. Nataka nikatembee tu mara moja, maana nimekaa muda mrefu sijaenda.
Niambie ukweli, au hujalizika kukaa na mimi hapa nyumbani?
Amna bibi, amna. Mimi ninavyokupenda wewe bibi. Amna.
Sasa Mimi sina kipingamizi hapa nyumbani.
amna kitu kama hicho.
Hata kama shangazi yako hayupo. Mimi nimekuruhusu kwenda, ila tu sio tena ukishafika usahau kabisa. Unajua niko peke yangu hapa nyumbani.
Hamna bibi. Narudi.
Unajua mwenyewe tena nishazoea nikipita mara hivi Ashura, mara mimi nishakuruhusu, mradi wenzio wanakusindikiza. Nakutakia safari njema.
Unajua safari bado mimi sijaelewa, ila basi tu hamjaniweka wazi, maana safari yenyewe mimi sijaalikwa, sijaambiwa kitu chochote kuhusu safari. Kwa hiyo na mimi naenda.
Wewe mwenyewe tu ukiamua kwenda basi unaenda, hujazuiliwa.
Wemeki, sikiza nikwambie. Hiyo safari tunaenda watu wote.
Sasa kama tunaenda wote, ubibi apatakana nani?
Bibi wa shangazi wakaenda kirudi wanakutana hapa hapa. Si shangazi anaenda narudi.
Kama hajarudi.
Ah, atarudi wewe.
Namjua naye shangazi akishafika sehemu yule naye anaongea yule. Hey, kuongea tu masaa mawili sehemu moja hajaondoka.
Navyomjua mimi shangazi, hata ongee kama redio. Ikifika muda anarudi kwake.
Mie ninachosema nendeni naye. Mimi namjua huyu. Mkimwacha huyu, sijui kama mtanikuta niko salama. Bora tu mwende naye.
Shangazi anasemaga pamba na moto.
Sasa jamani, jogoo yupo au tunaenda tu?
Aka wewe tu, yani uko kuku, bata, Huyo namjua vizuri.
Hivi basi.
Ndio maana shangazi anamuitaga Meki mali za matongeo ugali.
Sio jogoo tu. Na nini ile mchele.
Mpunga upo, utakula mpaka utauacha. Utauli mbio hapa.
Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Yo. Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Ha? Ashura.
Ewe Mpemba upo?
Nipo Ashura, kwema.
Kwema, sijui wewe mwenzangu.
Safi za miaka
Njema.
za kutukimbia kuhamia pia loe kuna hadi mikaka pesa atoma.
Mbona sijawakimbia? Ah, nipo hapa hapa ndugu yangu. Mambo mengi.
Ha.
Hicho kidoa chako hakijafutika mpaka leo.
Huyu si ubaya ubaya huyu. Ubaya.
Fanya mambo yako bwana, ubaya nani hapa? Mimi sio ubaya bwana.
Ha? Toba shikio, macho yangu hauna ota, wewe si kufa we. Ashura. Huyo si mtu huyo, huyo ekufa na hakuna sejo pakini kama ekufa we.
We mzee una akili, anayekufa anafufuka. Mimi sio ubaya, usinilazimishe.
Ha?
Jamani, huyu hapa chizi huyu, tuondokeni, anatuchelewesha muda huyu.
Mimi ndio hapo nashindwa kuzimia. Wewe tusikie kufa na watu wajua hapa kijijini kuwa wewe kufa. Nashangaa leo nakuona hapa mvipi we? Ashura, ivyo ukikaa hadi utambue kwa si mtu huyu mjini huyu. Ashura huyu mjini yule damu kama patana huyu asaye kushakuaga. Muangalie ubaya kuwa huyo hetumwa basi na kwa jambo hadi untambule asije kufanya kumba kwa papai. Maana huyo akufa na kama yakufa kamfuka vipi?
Sasa ubaya huyu, ubaya mimi. Mbona jichanganya? Jamani, mnaona eh? Mmeamini kama taira.
Yupi?
Tuondokeni.
Mimi si tahira tohara, wewe ndio nikuagisa. Ah! Hatari. Jamani tu kweli yofa alafu akafufuka. Kwanza anza vipi kufufuka wakati mtu kashakufa tayari? Mtihani huo. Dunia ishakuwa ya mwisho, dunia ishakuwa ya mwisho. Entwe to ubaya.
Jambo mkuu.
Jambo. Bali.
Ndio mkuu. Nimepata taarifa Bwana Ubaya yupo hai kutoka kwa raia wema.
Huyu Ubaya aliyokufa miaka 4 iliyopita, ambayo mliniletea taarifa nyinyi wenyewe hapa ofisini kwamba Ubaya amekufa, ameingia kwenye korongo.
Ndio mkuu. Ndio afande.
Una uhakika na unalisema?
Ndio afande.
Hizi taarifa umepata kwa nani?
Ni kijana raia mwema anaitwa Doa.
Huyu kijana Kidoa, kipindi anakupa taarifa ulikuwa muda gani?
Kama dakika 15 zilizopita.
Amekueleza yeye amemuona katika mtaa gani?
Maeneo ya kwa mzee Masamaki.
Kipindi hicho anakupa taarifa, yeye alikuwa ameelekea wapi? Huyu Kidoa
Alielekea kwenye mihangaiko yake ya kawaida.
Sawa. Tawanyika.
Karibuni sana.
Ah, asante sana.
Karibuni.
Haya, asante.
Ehe, sauko.
Ni njema baba, wanakusalimieni wote kule.
Naona mmetuvamia bana.
Usishangae mzee wangu.
Ndio.
Siku nyingi. Ndio maana unaona bila hata taarifa tumefika.
Haina shida.
Aliniomba kidogo Biashura, alisema anataka kuja kidogo kumtembelea baba, mama, mdogo wake.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo basi ndo nikamwambia haya, kama hivyo twende tu ukakae hata siku mbili tatu.
Hamna shida, hapa ni nyumbani. Mtakaa hata mwezi, hamna shida. Basi hapa kwenu chumba kipo, mtalala tu. Vipi huko mwanangu, umewacha salama lakini?
Sawa sawa.
Jamani, habari zenu hapa?
Salama bwana afande, karibu, karibu kae.
Asante. Samani kidogo, nilikuwa nakuomba mara moja.
Mie? Aya, inshallah.
Mama, muona mjukuu wako mtundu huyo. Anawasumbua baba zake huko balaa.
Ndio bwana Masamaki.
Naam.
Za hapa bwana.
Ah, safi tu. Wema lakini.
Ah, kwema tu. Maendeleo vipi?
Nashukuru Mungu, sijui nyewe.
Naona una ugeni wa kutosha tu. Sawa sawa. Sasa Bwana, mimi nimekuita hapa. Kuna kijana namtafuta anaitwa Ubaya.
Ubaya? Mbona simfahamu?
Huyo kijana mnene mnene anaitwa Ubaya.
Simfahamu mimi. Mimi hapa nina wageni wangu tu hao hapo uliowaona. Mwanangu pamoja na wakwe zangu.
Na hapo katika wageni wako?
Ah, afande, hamna, sema ngoja nikutambulishe. Sababu wote ni hapa hapa.
Ndio.
Alafu sitoshe ni jirani yangu, ni vizuri nikutambulishe. Ngoja nikutambulishe bwana.
Haina tatizo.
Wali.
Naam.
Njoo mara moja bwana.
Ndio bwana.
Umfahamu.
Za saizi bwana.
Salama.
Ndio mkweo huyu.
Anaitwa Wali.
Okay. Sawa sawa kabisa. Bwana, nashukuru sana. Haya bwana, za nyumbani?
Njema.
Maendeleo vipi?
Salama tu, nashukuru Mungu.
Karibu bwana.
Haya, asante.
Naona umekuja ukweni.
Kaja kutembelea.
Sasa?
Ndio.
Nilikuwa naomba kidogo niongee na mkweo.
Ah, basi hamna tatizo.
Haina tatizo.
Haya, asante.
Sasa shemeji, yani naomba yani shemeji, tutaongea tu. Yani naomba usifikirie kitu chochote, tutaongea tu.
Hebu ngoja nikuulize kidogo. We umeoa mji huu?
Mimi sijaoa. Sijaoa.
Sasa mbona unanitambulisha huyu mkweo na akanionyesha na mkeo?
Yaani mambo unayoyaona ni mambo mengi yamepita shemeji yangu.
Okay, tuache hayo. Sasa hivi ni wajibu kweli kuoa wajibu wako. Lakini sasa hivi mdogo wangu anazo hizi taarifa?
Hapana.
Unahisi vipi akipata taarifa hizi wakati wewe na yule mshaidiana vitu vingi?
Shemeji, naomba unisamehe sana. Nadhani tutakuja kuongea kuhusu masuala haya.
Sawa, nimekuelewa. Sasa itabidi kesho nitafute.
Kesho?
Kesho nitafute.
Aya, sawa.
Sawa eh?
Subiri kidogo samani.
Ndio.
Nakuja sasa hivi.
Ah bwana.
Dakika moja tu shemeji yangu.
Haya, haya shemeji.
Samahani kidogo tu babangu. Kuna kamzigo kidogo kwa watu.
Haya.
Haya. Kuna kimzigo hiki.
Ndio.
Huu mzigo naomba umpelekee Zai.
Ah, inshallah. Ah, nimwambieje?
Mwambie wifi yake ndo amempa. Mwambie anampenda sana. Haya.
Usijali. Usikose kunitafuta shemeji.
Haya, nitakutafuta.
Sawa, eh? Haya, kila la heri.
Asante sana. Haya, haya.
Tumbo linanisumbua sana.
Kala maembe mingi wewe.
Maembe.
Tumbo linasumbua.
Naona amekuwa kweli.
Au ndo baada ya kutajua jogoo ndo kaona bora ukasafishe tumbo kwanza.
Hamna tumbo tu, si unajua mbadiliko wa hali ya hewa.
Huyu embe. Zile embe alizokula kule. Kala embe 7 kwa dakika hii.
Ah, niambie maendeleo vipi?
Safi, vipi kaka?
Dada, nimekuita. Kuna mzigo huu nimepewa na mchumba wako ambao nimeambiwa unatoka kwa ifi yako. Kwa hiyo ina maana ni zawadi ya ifi yako nimepewa nikuletee.
Asante.
Utafungua baadaye. Ina maana nataka kufungua hapo hapo.
Sawa.
Lakini samahani kidogo.
Bila samahani kaka.
Hebu nipe muktasari juu ya wewe na huyu mchumba wako. Taratibu zenu zinakwenda vipi?
Kaka, mbona taratibu ziko vizuri tu? Yaani taratibu zetu tu, kila tunapokutana tunaongea, kuna kitu tu anasema anakifuatilia. Kamilika, atajipanga na ndoa ipite.
Sasa hivi unampenda Wali
Ah kaka, yaani Wali nampenda sana kakaangu.
kwa dhati kabisa?
Sana.
Kweli?
Ehe.
Na wewe mwenyewe unaamini Wali kama anakupenda?
Naamini kama ananipenda, yani hamna tatizo. Sina wasiwasi naye kabisa hata kidogo. Kaka bwana, mbona unakuwa na wasiwasi hivyo kaka?
Haya, sasa nilikuwa nataka nikuulize swali kidogo. Hivi kwa mfano anatokea mchumba anahitaji kukuoa wewe, utaolewa?
Ah. Kaka, hiyo kwangu itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu eh?
Siwezi kakaangu, nampenda sana Wali.
Kweli eh?
Yaani nampenda sana Wali kakaangu. Kwanza siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa. Au unajisikiaje ukisikia kwamba Wali ameoa?
Hamna kitu kama hicho. Yaani hawezi kufanya hivyo kabisa.
Kweli eh?
Yaani naamini hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Kaka, mbona una wasiwasi sana kakaangu? Eh?
Nafsi haiendani na kauli.
Kivipi?
Maana kauli inasema vingine na nafsi inataka vingine.
Kaka, mbona mimi sielewi maneno unayoyaongea?
Sasa unajisikia vipi pengine Wali kashakuoa ukiwa katika ndoa yako? Kwa mfano, alafu Wali unampenda sana, alafu anakwambia anahitaji kuongeza mke mwingine, unajisikiaje wewe?
Ndiyo. Kaka, ushaanza mitihani hiyo.
Ehe, amekuwa hayo tena.
Mitihani hiyo. Ujue kaka, maneno yanaumba. Bwana kaka, mimi sitaki maneno yako hayo.
Kweli? Sawa. Basi ndio hilo tu nilokuwa nimekuitia ndugu yangu. Unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Haya kaka.
Sawa.
Naona umepumzika hapo.
Pumzika kidogo.
Sawa sawa. Sasa kaka, kuna kitu kimoja ujue, saa zile wakati tunaelekea kule kwa kina Ashura kule, kuna mtu tulikutana naye pale akawa anakuita Ubaya, Ubaya, wewe si ulikufa wewe? Kwani sijaelewa, kwani wewe unaitwa Ubaya?
Napendeka kwa tabia yangu. Kumbe tabifi yangu ananipenda. Na kuahidi Wali sitokuacha katika maisha yangu. Nitajisikia furaha zaidi siku nitakapokutana na ndugu zako.
Sikiza nikwambie Wali, hayo masuala ya kuitwa Ubaya, hayo masuala ya kuniambia mimi nimekufa, hayo mambo wapi na wapi. Yule mtu mimi kanifananisha. Sawa. Tuseme maelezo ya jamaa huyo alokufa anakaa kwenye kile kijiji, alafu mimi nakaa mjini. Sasa mimi na huyo Ubaya wapi na wapi? Vijijini au mjini kukaa kwangu?
Kweli.
Sasa nafikiri yule mimi kanifananisha.
Inawezekana kweli kakufananisha na huyo Ubaya ambaye amekufa.
Mimi mwenyewe pale nilishangaa kwanza. Oh, Ubaya, oh umekufa. Sasa Ubaya mimi, afu mimi nakaa mjini. Afu nimekufa, afu ananiona tena. Wapi na wapi? Eti.
Kweli.
Amenishangaza mimi pale.
Haya basi mimi ngoja kwanza nikapumzike nyumbani.
Kwa hiyo ndio enda nyumbani kwako.
Nitakuwa nyumbani.
Sawa.
Haya, baadaye.
Sawa.
Naomba usinifuate.
Jeshi la polisi liko nakutafuta kwa muda mrefu sana. Huu ndio mwisho wako.
Uwezo wa kunikamata huna.
Sina uwezo.
Naomba urudi. Naomba urejeshe maisha yako huko kulikotoka.
Nirudi nilikotoka.
Usinifuate.
Tulia hivyo hivyo.
Usinifuate.
Tulia hivyo hivyo.
Usinifuate nakwambia. Sawa, umesikia?
Huna uwezo wa kunikamata.
Usithubutu kufanya chochote. Tulia hapo. Tulia hapo hapo.
Uwezo wa kunikamata huna.
Ah.
Nimekufa. Sio mimi. Wataumiza vichwa vyao sana